Masuala mazima ya ndugu na vile vile pia kusema kwamba kama jirani hukumu zake ni hizo, je, ndugu ambao wameweza kukosana na ni kama ambaye hawataki kuionyesha tu, lakini naye nje inaonekana kwamba ni kwa undani inaonekana kwamba ni kubwa zaidi.
Jamaa, kusema ukweli, wallahi watu kuwekeana madukuduku ndani ya roho ni jambo ovu sana, ni jambo ambalo kwamba halipendezi kusema ukweli, kwa sababu ni jambo ambalo linamsababishia mtu kupata madhambi ya bure, ni jambo linalofanya mtu akose kufutiwa madhambi yake. Tumeambiwa kuwa kuna mambo mengi tukiyafanya sisi automatically huwa tukifutiwa madhambi yetu, lakini mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna chuki, ndani ya moyo wake kuna bughdha baina yake yeye na ndugu yake Muislamu, basi bila shaka mtu kama huyu hukosa mengi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kufutiwa madhambi yake. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ya kwamba katika siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapelekewa zile amali zetu na kuziangalia, kuzitazama. Na katika Lailatul Nisfi min Sha'ban pia Mwenyezi Mungu hupelekewa zile amali zetu kuziangalia. Baada ya kuziangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha huwasamehe watu wote madhambi yao. Huwasamehe watu gani? Watu wote madhambi yao isipokuwa watu wawili. Mtume Muhammad asema watu wawili hao hawasamehewi makosa yao. Mtu wa kwanza ni nani? Al-mushrik, yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anadai kuwa kuna Mungu asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili ni nani? Ni watu wawili ambao wameweka katika mioyo yao madukuduku, yani wana chuki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaambia malaika, ongojeeni hawa watu wawili kwanza mpaka pale watakapo kusameheana. Kwa hivyo msamaha huwa unasimama, hawasamehewi. Hebu fikiria watu wa dunia nzima wasamehewe makosa yako, isipokuwa wewe na ndugu yako. Kwa upande wa Waislamu, isipokuwa watu wawili peke yao, wale ambao kwamba hawasikizani.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo nasaha yetu ni kwamba hakikisha ufanye juu chini, uhakikishe umeweza kupatana na ndugu yako Muislamu, na isikubabaishe kuwa mimi najaribu, nafanya bidii, nimetuma watu, nimefanya hivi. We endelea vile vile, kwa sababu ndio dini. Mambo ya kidunia utaka kulipana hapo kwa hapo, lakini kwa Mwenyezi Mungu si hivyo, malipo yako kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo endelea kumuunga ndugu yako. Mtume Muhammad asema afdalul fadaili an tasila man qata'aka wa tasfaha amman dhalamaka, au kama qala, ni kuwa wewe umuunge anayekukata, watasfa amman dhalamaka, alokudhulumu umsamehe. Kwa hivyo la kula hali usitarajie hapo kwa hapo, mimi nataka huu tupatane, mbona kupatana leo, mbona hatukupatana jana, mbona juzi pia hatukupatana. Endelea hivyo hivyo, endelea ila qiyami saa. No.
Okay. Msikize huyu. Pole sana, pole sana. Unaweza kurudi tena na msikilizaji, nambari bado ipo wazi 073.